Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuha nnasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Fa amma alladhina amanu billahi wa'tasamu bihi fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadl wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima. Yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. In imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarithuha in lam yakun laha walad fa in kanat ithnatayn falahuma thuluthani mimma tarak wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaa falidhakari mithlu hadhil unthayayn yubayyinu Allahu lakum an tadillu wallahu bikulli shay'in alim. Tunamalizia sura yetu ya nne hii kwenye aya hizi za mwisho zilizobaki kuanzia 174. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuha nasu, enyi watu, qad ja'akum burhanu min rabbikum, kwa hakika imekujieni dalili kutoka kwa Mola wenu. Wa anzalna ilaikum nuran mubina, na tumekuteremshieni nuru ya wazi kabisa, yani Qur'ani, mwongozo utakaokupelekeni kwenye mafanikio ya dunia na akhera. Yastaftunaka, wanakutaka fatwa. Kulillahu yuftikum fil kalala, waambie Allah atakupeni fatwa kuhusu marehemu ambaye yuko peke yake, hana wazazi wala kizazi. Inimruun halaka, ikiwa mtu kafa, endapo mtu kafa, laisa lahu waladun, akawa hana mtoto, walahu ukhtun, lakini anaye dada waliozaliwa pamoja, falaha nisfu ma tarak, huyu dada atarithi nusu ya alichoacha kaka yake. Wa huwa yarithuha, na kaka naye humrithi dada yake ikiwa mwanamke ndo aliyekufa, lakini hakuacha mtoto na hana wazee, ila mwanamke huyu anaye kaka shaqiq. Kwa hiyo kaka atamrithi dada yake, illam yakul laha waladun, ikiwa yule dada hakupata mtoto. Fa in kanat athnataini, ikiwa wale madada ni wawili na kuendelea, wawili watatu na kuendelea, falahuma thuluthani mimma taraka, madada watarithi kwa kaka yao thuluthi mbili katika mali aliyoiwacha marehemu. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaa, ikiwa huyu marehemu ingawa hakuwacha mtoto wala wazee, lakini yeye ana wenzake waliozaliwa pamoja, ndugu zake wa kiume na wa kike mchanganyiko, falidhakari mithlu hadhi lunthayain. Hapa sasa kila mwanamme hupata mfano wa fungu la wanawake wawili. Yubayinu Allahu lakum an tadillu, Allah anakupambanulieni, anakubainishieni mambo yawe wazi kwenu, ili msije mkakosea, msije mkarithisha watu kwa matashi yenu, kwa akili zenu. Yeye Allah akakuwekeeni utaratibu, lazima mfuate utaratibu huu. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah ni mjuzi juu ya kila kitu. Kwa hiyo hakufanya makosa kwenye alichokupangieni.
Amepanga hivyo kwa ilmu yake na ni kwa sababu yeye ni mjuzi wa kila kitu. Ya ayuha nnasu, enyi watu, qad jaakum burhanu min rabbikum, imekujieni dalili na hoja kutoka kwa Mola wenu. Burhanun bimaana dalilu wal muradu bihi huna almu'jizat. Burhani ni dalili, na ilivyokusudiwa hapa ni kwamba Allah amekuleteeni kitabu chenye miujiza, kinashinda kila kitu. Kwa hiyo hamna sababu nyinyi ya kukosea au kupotea, kufanya sivyo kwenye mambo yenu. Mmeletewa dalili ya kufanya kila mtakalofanya kwa utaratibu wa sawasawa. Qad jaakum burhanu min rabbikum, yani ayuha nasu, enyi watu. Na tamko hili nas linajumuisha wanadamu wote watakaokuwa wameamini na wanaokufuru pia wanahusika, waelewe kuwa Mwenyezi Mungu ameleta mwongozo wake. Wale waliokufuru, watakaopenda na wasiopenda, wote wanaingia katika tamko hili. Ayuha nasu, enyi watu, qad atakum hujjatun min Allahi, kwa hakika mmeletewa hoja kutoka kwa Allah. Msije mkajenga hoja siku ya kurudi kwa Allah. Wa huwa, na hoja iliyoletwa kwa watu, Muhammadur Rasulullah, ni huyu Muhammad ambaye ni mjumbe wa Allah kwa watu wote. Almuayyidu bilmu'jizati albahira, mjumbe huyu amepewa msaada, visaidizi vya kukuthibitishieni nyinyi kuwa huyu ni mjumbe wa Allah. Ni kwamba amepewa uwezo wa kufanya miujiza na amefanya miujiza ya wazi, watu waweze kukubali kuwa anayoyafanya bila shaka yanatokana na uwezo wa muumbaji. Wa anzalna ilaikum nuran mubina. Kwa hiyo burhan ni mtume na nurun hapa inaelekea katika kitabu cha Qur'ani. Wa anzalna ilaikum nuran mubina, na tumekuteremshieni tukampa mjumbe huyu nuru ya wazi kabisa. Ai, maana yake anzalna alaikumul qur'ana, tumekuteremshieni Qur'ani. Dhalika nuru alwadau, Qur'ani ni nuru yenye kutoa mwanga, inakuwekeni kweupe, hamna sababu ya kufanya visivyo, kukosea au kuharibu, kwa sababu mko kweupeni, mnaona. Fa amma alladhina amanu, ama watakaoamini wakamkubali Muhammad kuwa ni rasulu min Allah na wakayafuata aliyokuja nayo na wakakubali Qur'ani ni kitabu kilichotoka kwa Allah, wakayatekeleza maagizo yake, hao ndo wameamini. Fa amma alladhina amanu, ama watakaoamini kumwamini huyu mjumbe na kitabu alichopewa, yani amanu billahi wa atasamu bihi, watu watakaomwamini Allah na halafu wakashikamana naye kwa kuyakubali yale aliyoyaleta na wakayatumia na wakayafanyia kazi. Yani amma alladhina sadaqu biwahdaniyati llahi, ama watu wote ambao watasadiki kuwa Mungu ni mmoja yuko peke yake, watamassaku bikitabihi, na wakashikamana na mafunzo na mwongozo wa kitabu chake almuniri, chenye kutoa nuru, fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin, hawa watu watakaokubali kumwamini Allah na wakashikamana na mwongozo wake, punde tu hivi atawaingiza Allah katika rehema zake na atawaweka katika viwango vya juu vya ubora. Yani sayudkhiluhum fi jannatin au sayudkhiluhum fi jannatihi, watakaokubali kuwa Allah ni mmoja na wakayatekeleza yale maagizo yaliyomo katika kitabu chake, Muda si mrefu Allah atawaingiza katika pepo yake, Darul Khuludi au Daril Khuludi, atawaingiza. Sayudkhiluhum fi jannatihi daril khuludi, Allah atawaingiza kwenye pepo yake. Pepo ni mji wa kwenda kuishi milele, hamna kutoka wala kupewa likizo. Wayahdihim ilaihi siratan mustaqima, na hapa duniani watakaomuamini Allah na wakayatumia maagizo yake, atawaelekeza na atawasimamia wasibu njia iliyonyooka. Watapita njia ya sawasawa, mambo yao watayafanya kwa kufuata utaratibu, na kwa sababu wamefanya mambo yakafuata utaratibu, yatakuwa yanakubaliwa kuwa ni ibada na watalipwa ujira wao. Yani alladhina amanu billahi, waliomwamini Mwenyezi Mungu, waatasamu bihi, na wakashikamana naye, yahdihimullahu ila dini lislami, Allah atawaongoza kwenye dini ya Uislamu, ya kujisalimisha, kuyakubali na kuyafanyia kazi maagizo ya Mungu muumbaji wa ulimwengu. Fi dunia, Allah atawathibitisha kwenye Uislamu na atawaongoza kwenye Uislamu hapa duniani. Wa ila tariqil janna fil akhirah, na atawaongoza kwenye njia ya kuwapeleka peponi watakapofika akhira. Kwa hiyo duniani wataishi vizuri na akhira wataishi vyema vile vile. Allahumma ja'alna minhum. Yastaftunaka, wanakutaka fatwa. Fatwa huwa ni ufumbuzi wa jambo baada ya kufanya istimbati ya mafunzo ya Qur'ani na mwenendo wa Mtume. Ndio maana unasikia serikali au nchi nyingi duniani zinaweka mamufti. Inawezekana katika jamii likazuka jambo, hukumu yake moja kwa moja kwenye sharia haipo, kwamba aya fulani imetoa kauli sarih kuhusiana na suala fulani, au kuna hadithi sarih Mtume amesemea suala hili mahala fulani, kalisemea namna fulani. Kwa hiyo linazuka jambo ndani ya jamii ya watu, watu ni wageni nalo, wakawa wanababaika, wanataka ufumbuzi wake. Sasa hili jambo vipi, mbona hivi? Lakini wako watu ambao wamezama katika ilmu, rasikhuna fil ilmi, kama tulivyosoma huko nyuma, au wale Allah aliyowasifu la'alimahu alladhina yastambitunahu minhum, kama jambo litawatanza watu kwenye jamii, wakalipeleka kwa wale ambao ni watohozi wa hukumu za kisheria katika dini yao, watu wenye elimu, watu mafakihi. La'alimahu alladhina yastambitunahu minhum, watalielewa hilo jambo litakalowatatanisha watu, wale wenye elimu kati yao. Maana wanasema watu wana falsafa, alulama warathatul anbiya, wana wachuoni ndo warithi wa mitume. Kwa hiyo panahitajika pawe na usimamizi wa mambo ya dini, na watakaofanya usimamizi wa mambo ya dini ni wale wataalamu wa dini wanaoelewa sheria na wakajua hukumu za Qur'ani na Sunna. Wanatoa fatwa kuhusu jambo litakalokuwa ni geni limewakanganya watu. Kwa hiyo wakati huu mtume yupo, mambo yanayozuka kwenye jamii ya watu wake, yeye ndo aliyekuwa akatakwa fatwa. Kuna jambo hili mbona linatuchanganya, tulifanyeje, liwe vipi? Yastaftunaka, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, watu wamezongwa na jambo la mirathi mahala fulani, watakuja kukutaka wewe fatwa. Jambo gani hilo ambalo linataka fatwa? Kuhusu mtu ambaye kafariki lakini hana wazee, pengine wazee wake wametangulia kufariki kabla ya yeye, na halafu hana watoto, hajapata kuoa au kuolewa, kwa hiyo hajazaa, lakini alikuwa ana mali, anacho cha kurithiwa, hana mrithi. Sasa wazee hawapo, watoto hana, huyu anarithiwa vipi?
Naona jambo limezuka, watu kidogo likawababaisha, wengine weshaambiwa huko, mtoto anamrithi baba yake hichi, baba anamrithi mwanawe hichi, dada atarithi hichi. Huko kote tulikotoka yashapangwa. Sasa hii jambo ishu mpya, new issue. Huyu kafa anacho cha kurithiwa, lakini hana wazee, hana watoto. Huyu anarithiwa na nani? Ndo hukumu iliyoko katika aya hii. Yastaftunaka, wanakutaka fatwa watu wako. Qulillahu yuftikum fil kalala, yani yastaftunaka fil kalala, watu wanakuja kukutaka fatwa kuhusu mtu ambaye hana nasabu kwenda juu wala chini, no ascendance no descendance, hana wazee hana watoto, ndo anaitwa kalala kwa lugha ya kifiki, lugha ya Qur'ani. Sasa watu wameulizia kuhusu mtu kama huyu, yani maana yake aya inasema yastaftunaka ya Muhammadun, watu watakutaka fatwa ewe mtume wetu Muhammad, fi sha'ni almayiti, kuhusu kadhia ya maiti, kuhusu kesi ya maiti. Idha lam yakun lahu walidun au waladun man yarithuhu, mtu kafa anacho cha kurithiwa lakini hana mzazi wala hana mtoto, huyu anarithiwa na nani? Ndo swali lilivyokuja. Sasa Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, suala hili nimechukua mwenyewe na kugawa mirathi. Wakiachiwa watu hili patakuja mapenzi, wapendelee au chuki, wachukie, wamdhulumu mtu. Hili Allah kalitawala mwenyewe, hapa hamna mkono wa mtu. Kwa hiyo wanapouliza suala ambalo Allah kalitawalia mwenyewe, hapa hata mtume hakuambiwa aingie kutoa yeye fatwa au maamuzi. Wanakutaka wewe fatwa, lakini qul, waambie Allahu yuftikum, Allah mwenyewe ndo atakayekupeni fatwa kwenye jambo hili la mirathi, fil kalalati, kuhusu mtu ambaye hakuacha wazee wala watoto alipofariki. Allah mwenyewe atalitolea ufafanuzi hili kama alivyoyatolea ufafanuzi mafungu ya wenye kurithi wengine. Na hili pia hata mtume yeye hakupewa authority ya kuligawia. Qul, waambie, Allahu yuftikum fil kalala, Allah mwenyewe ndiye atakayekupeni fatwa kuhusu mtu asiye na nasabu. Inimruun halaka, endapo mtu yoyote atafariki, laisa lahu waladun, akawa hana mtoto. Msije mkasema sasa huyu basi mali yake atachukua yule rafiki yake waliokuwa wanafanya biashara pamoja. Hapana. Inimruun halaka, endapo mtu atakufa, laisa lahu waladun, akawa hana mtoto wala hana mzee. Yani maana yake qul lahum, waambie watu wanaotaka fatwa juu ya jambo hili, mamata, mtu yeyote atakayekufa, walaisa lahu walidun au waladun, na akawa hana mzee wala mtoto, wa hiya alkalalatu, na mtu huyu ndo anayeitwa kalala. Nafsi ya mtu huyu ndo inayoitwa kalala. Hana mzee, hana mtoto, yani nasabu yake kwenda juu haipo, hayupo baba, hayupo babu, hayupo baba mkuu, na chini hakuna mtoto wala mjukuu wala kirembwe, yuko mwenyewe mwenyewe tu. Huyo ndo kalala huyo. Walahu ukhtun, lakini inawezekana wazee hawapo na watoto hana, hajapata, lakini yeye kazaliwa huyu na anao ndugu zake, anacho cha kurithiwa, hajazaa mtoto, wazee wake hawapo, lakini anaye ndugu dada wa kike. Falaha nisfu, dada huyu atarithi kumrithi kaka yake nisfu ma taraka, nusu ya alichokiwacha. Kawacha milioni 100, basi dada atarithi milioni 50.
Yani walahu ukhtun, kafa mtu hana mzee wala mtoto, lakini yupo dada yake mdogo wake wa kike, baba mmoja mama mmoja. Lahu ukhtun shaqiqatun, anaye dada waliozalikana baba mmoja mama mmoja. Au ukhtun liabin, au anaye dada baba mmoja mama kila mtu wake. Falaha, atarithi huyu dada nisfu ma taraka akhuha, nusu ya mali aliyoiwacha kaka yake. Dada atarithi hapa nusu ya mali aliyoiwacha kaka yake. Wa huwa yarithuha, na huyu kaka yeye, ikiwa aliyefariki ni huyu dada mwanamke, sasa kafa kwa njia ile ile ambayo mwanamke huyu wazee hawapo na watoto hana, lakini anacho cha kurithiwa, anaye na kaka, baba mmoja mama mmoja, kaka huyu, au ni kaka baba mmoja. Kaka hapa anarithi mali ya dada yake. Wa huwa, na huyu kaka naye yarithuha, atamrithi yule dada yake kalala, illam yakun laha waladun, ikiwa yule dada hana mtoto, hapana mrithi mwingine, atarithi kaka. Yani wa akhuha, na kaka wa yule dada ashaqiq, ambaye ni baba mmoja mama mmoja, au liabin, au ni kaka wa baba mmoja mama mbalimbali, yarithu jamia ma taraka, yarithu jamia ma tarakat, kaka yeye atarithi chote alichokiwacha dada yake. Kama kafa kaka, dada atarithi nusu, lakini kama kafa yule dada, kaka atarithi chote alichoacha dada yake, kwa sharti ya kwamba illam yakul laha waladun, kama yule dada hana mtoto, mrithi ndo anakuwa huyo huyo mmoja tu. Fa in kana tathnataini, ikiwa kafa kaka hana baba wala watoto, lakini anao ndugu ithnataini, wawili na kuendelea, wawili watatu na kuendelea, falahuma thuluthani, hawa madada sasa watarithi wakiwa wengi, kuanzia wawili watarithi thuluthi mbili mimma taraka, katika alichokiwacha marehemu kaka yao. Yani in kanat al-ukhtani ithnataini fa aktharu, ikiwa kafa kaka asiye baba wala watoto, lakini ameacha madada wawili na kuendelea zaidi ya wawili, falahuma thuluthani, madada watarithi thuluthi mbili ya mali ya kaka yao, mimma taraka akhuhuma, katika kilichoachwa na kaka yao. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaa, ikiwa sasa kafa kaka hana baba wala watoto, lakini yeye kazaliwa na wenzake wengi wanaume na wanawake, wako ndugu wengi wanaume na wanawake, wanamrithi kaka yao. Hapa kwa kesi hii, falidhakari mithlu hadhi lunthayaini, mwanamme mmoja anapata mafungu ya wanawake wawili. Mwanamme huwa anazidi mara mbili kuliko mwanamke. Patagawiwa mali kwa wale ndugu, wanamrithi ndugu yao, mwanamme anapata fungu la wanawake wawili kama ilivyo kawaida kule tulikoondokea. Yani wa in kana alwarathatu, itakapokuwa wale warithi mukhtalitina, wamechanganyika, ikhwatan wa akhwatin, ikhwatun wa akhwatin, wako ndugu wa kiume na ndugu wa kike. Falidhakari minhum, wale wanaume katika ndugu hawa watapata mithlu nasibi lukhtaini, kila mwanamme mmoja anapata mfano wa mafungu ya wanawake wawili. Bayyana Allahu au yubayinu Allahu lakum an tadhillu, utaratibu huu amekupangieni na akakubainishieni Mwenyezi Mungu, mufuate huu ili msije mkakosea, mkadhulumu, mkapotea. Lazima mufuate kwenye mambo ya mirathi utaratibu huu. Kwa hiyo kuna mambo mengine hatumwabudu Mungu Sababu hata ukisema basi pawekwe mahakama ya kadhi, watu hawataki. Maisha yetu sisi kwenye dini kila kitu ni ibada. Sasa hili ukilipeleka kwenye mahakama zao za wajamaa hawa, watakwambia hata mtoto wa nje ya ndoa anarithi. Usimbague mwanamke, na yeye ni mtu binadamu kama wewe, mtarithi sawa sawa, na mambo watayafanya wanavyotaka. Kwenye dini mambo mengine kayaamua Mungu mwenyewe. Kufanya mnavyotaka nyinyi wenyewe ni kufru, ni makosa au ni dhulma ambayo haitaishia hapa, mtakuja kupata tabu siku ya malipo. Yubayinu Allahu lakum, amekubainishieni Allah taratibu za kuendesha mambo yenu ya kijamii, antadhillu, ili msije mkafanya makosa. Fuateni kama hivi alivyokupangieni mwenyewe. Yubayinu Allahu lakum, anakubainishieni Allah ahkamahu wa sharai'ahu, hukumu zake na sharia zake, ili nyinyi muishi kwa kufuata hukumu hizi na kuzitumia sheria hizi. Khashyatan an tadhillu, amekupangieni Mola wenu sharia kwa kuchelea msije mkaharibu mambo, mkakosea au mkapotea. Hichi alichopanga yeye ndo usawa, ndo uadilifu. Wallahu bikulli shay'in alimun, na Allah ni mjuzi, anajua kila kitu. Ya'lamu, anajua Mwenyezi Mungu, ma fihi maslihatikum, yale ambayo ndani yake muna maslahi yenu, yeye Allah anajua. Kwa hiyo alichokupangieni hajadhulumu, hajapendelea, hajaonea. Kila alichokupangieni kazingatia maslahi yenu wenyewe. Ya'lamu, anajua Mwenyezi Mungu, ma fihi maslihatikum, yale ambayo ndani yake mna maslahi yenu, wa manfaatikum, na mna manufaa kwenu. Kwa hiyo utaratibu huu ndo unao manufaa kwenu na ndiyo wenye maslahi kwenu. Vinginevyo vyovyote mtakuwa mmeharibu, mmedhulumu, mmekosea. Fahuwa taala, kwa hiyo yeye Mwenyezi Mungu mtukufu, alalimu bimasalihil ibadi, ndiye mjuzi wa maslahi ya viumbe wake. Fil mahya wal mamati, anayajua maslahi ya viumbe wake katika maisha ya hapa na maisha ya baada ya kufa. Kwa hiyo kile mlichoambiwa mfanye, hicho ndo kina kheri zote mbili kwa ajili yenu. Duniani mtapata kheri yake na akhera mtapata kheri yake. Hawa wengine wanaoangalia kheri ya dunia tu, huko mbele wanajikorogea mambo, wanajiweka kwenye nafasi mbaya. Kwa hiyo maagizo yamekuja kwa waumini haya, ya ayuhal nasu, yamekuja kwa watu wote haya. Ya ayuhan nasu, enyi watu, qad jaakumur rasulu bil haqi, amekujieni huyu mtume kwa haki, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Faaminu khairan lakum, aminini, kuamini ndo itakuwa kheri kwenu. Na hapa tunaambiwa vile vile kwamba Allah anajua yenye maslahi kwa watu kwenye mambo ya dunia, maslahi ya dunia yao na maslahi ya akhira yao vile vile. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuha nasu, enyi watu, qad jaakum burhanu min rabbikum, kwa hakika imekujieni dalili kutoka kwa Mola wenu. Qad jaakum burhanu min rabbikum, kwa hakika imekujieni dalili kutoka kwa Mola wenu. Wa anzalna ilaikum nuran mubina, na tumekuteremshieni nuru ya wazi kabisa. Fa amma alladhina amanu billahi wa atasamu bihi, ama wale watakaomwamini Allah na wakashikamana naye, fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin, atawaingiza katika rehma zinazotokana na yeye na atawaweka katika viwango vya juu vya ubora. Wayahdihim ilaihi siratan mustaqima, na Allah atawaongoza waelekee kwake kwa kupita njia iliyonyooka. Yastaftunaka, watu wanakuja kukutaka fatwa. Kulillahu yuftikum fil kalala, waambie Allah yeye mwenyewe ndo atakayekupeni fatwa kuhusu mtu aliyekosa nasabu. Inimruun halaka, Ikiwa mtu kafa, laisa lahu waladun, akawa hana mzazi, hana mtoto, kafa hana mtoto, walahu ukhtun, lakini anaye dada, falaha, atapata huyo dada nisfu ma taraka, nusu ya alichoacha kaka yake. Wa huwa yarithuha, na kaka naye atamrithi dada yake atakapokufa dada kwanza. In lam yakul laha waladun, endapo huyu dada hana mtoto. Pakiwa na mtoto basi kwa kaka kunapungua hadhi. Fa in kanat athnataini, ikiwa madada watakuwa ni wawili na zaidi, falahuma thuluthani mimma taraka, watarithi thuluthi mbili ya mali aliyoiwacha marehemu kaka yao. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaa, lakini endapo marehemu amefariki hana baba wala watoto, ila anao ndugu zake mchanganyiko wa kiume na wa kike, falidhakari mithlu hadhi lunthayain, watagawiwa hawa ndugu zake kwa utaratibu ule ule wa asili. Mwanamme anapata fungu lenye ukubwa mara mbili kuliko la mwanamke. Yubayinu Allahu lakum an tadillu, Allah amekubainishieni mambo haya muyafuate kama yalivyo, ili msije mkapotea. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah ni mwenye kujua kila kitu. Wa ila huna tamma biauni llahi taala tafsiru surati Nisai, na mpaka hapa ndo imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya suratu Nisai. Sura inayofuata, sura ya tano, inaitwa Suratul Maida. Maida ni dining table, meza ya chakula. Watu wanaoishi kwenye high life ndio wanakula juu ya meza. Sisi hata ukikaa juu ya kumbi ubwabwa unakwenda, alhamdulillah, au kwenye chole. Suratul Maida madaniya. Suratul Maida ni sura iliyoteremshwa Madina. Wa ayatuha 20 wa mia, aya zake ni 120. Baina yale sura, utangulizi wa sura. Suratul Maidati min as-suwari al-madaniyati tawila. Suratul Maida ni katika sura zilizoteremshwa Madina, zile sura ndefu ndefu. Hii ni katika sura ndefu ndefu zilizoteremshwa Madina. Waqad tanawalat kasairi suwari almadaniya, na kwa hakika sura hii inaongelea kama zinavyoongelea sura nyingine zilizoshuka Madina. Maudhui ya sura zilizoshuka Maka ina tofauti kidogo na maudhui ya sura zilizoshuka Madina. Maka hakukuwa na sharia wala ibada, hakukushushwa mambo ya hukumu za jamii na mambo mengine. Kule kulikuwa tauhidi, mambo ya akhera, maisha baada ya kufa, au kumtangaza Mungu mwenyewe kwa hoja na dalili. Maka huko, maana watu walikuwa washazoea kuabudu masanamu yao kwa muda mrefu, wala hawaamini habari ya kufufuliwa. Kwa hiyo kule Maka zikuja sura za kuwajenga watu imani ya kumwamini Mungu wa kweli ni nani, maisha haya yakoje, nini kinafuata baadaye. Lakini Madina watu ambao tayari wameshiba imani, ile itikadi sasa wanayo, ndo wakaja wakapewa sasa mambo ya nidhamu ya jamii, uendeshaji wa jamii na mambo ya hukumu za sheria, ibada zikashuka Madina. Kwa hiyo sura hii ni kama zilivyo sura nyingine zilizoshuka Madina. Janibat tashri'i, hii sura ndani yake imeongelea mambo upande wa sheria na umuzimo sharia, biishabin, kwa mtiririko, mithlu surati al-Baqara, kama ilivyo katika suratul Baqara zimo sharia na umu pia. Wanisai, na kwenye suratu Nisai pia zimo sharia. Wal Anfali, na kwenye suratul Anfali kule pia ziko sharia. Tena kule mna sharia za kijeshi pia zimo mle kwenye Anfali. Ila janibi maudhui al-aqida, pia katika sura hii ikaelekea katika upande wa maudhui ya aqida pia, wa qasasin, Na mmezungumzwa visa vya watu waliopita zamani, ahlul kitabi, kama watu wa kitabu. Wayahudi wamezungumzwa humu pia kama walivyozungumzwa kwenye sura tulizozisoma. Wakristo na humu pia wamezungumzwa kama walivyozungumzwa kwenye sura tulizosoma. Hii ndo sura za Madina zilivyokuwa. Qala Abu Musaira, mmoja kati ya wanachuoni amesema, Almaidatu, hii suratul Maida, min akhiri ma nazala min alqurani, ni katika sura za mwisho mwisho zilizoteremshwa katika Qurani. Laisa fiha mansukhun, ndani ya sura hii hamna aya iliyofutwa hata moja. Kwenye sura nyingine zimo aya mansukh, lakini kwenye sura hii anasema huyu shekhe, laisa fiha mansukhun, sura hii iko valid, hamna aya iliyofutwa humu. Wa fiha thamanu ashara faridatan, na ndani ya sura hii mumetolewa maagizo ya faradhi 18. Faradhi kama vile tunavyoambiwa kutiba alaikum siyamu, kutiba alaikum alqisasu. Kwa hiyo na humu zimo faradhi kama 18 zimefaradhishwa ndani ya sura hii. Nazalat hadhihi sura, imeteremshwa sura hii munsarifu rasuli sallallahu alayhi wasallama min alhudaibia, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoka katika Hudaibia, pale alipofanya sulhu na Makureishi baada ya kushindwa kuingia katika mji wa Maka ambapo alikwenda kwa kukusudia kufanya umra. Wajimaiha yatanawalu al-ahkam ash-shar'iyya lianna ad-dawlata al-islamiyya kanat fi bidayati takwiniha. Na katika sura hii mna mjumuiko wa hukumu za kisheria. Sheria zilikuwa zinaletwa hapa kwa wingi kabisa. Lianna ad-dawlata al-islamiyya, kwa sababu dola ya Kiislamu ambayo rais wake ndo alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, kanat fi bidayati takwiniha, ndo ilikuwa mwanzo inajengwa, inaanzwa hiyo dola. Sasa dola yoyote huwa inahitaji nidhamu nzuri ya kiutawala, mambo ya sheria, na ndo maana unaambiwa serikali zenu zote zina mihimili mitatu ya kujenga dola. Kuna bunge, kuna watawala wenyewe, kuna na mahakama. Kwa hiyo mtume alikuwa ni kama ni kiongozi aliyeendesha kisiasa nchi yake, alikuwa navyo vyote hivyo. Hakuwa na bunge kama hili bunge lenu la kupigiana kofi na vinginevyo. Hakuwa wale watu ndo wanakaa pale wakatunga sharia. Yeye vitu vyake vyote vilikuwa vinatoka katika hukumu za bwana wake aliyempa madaraka. Kwa hiyo yalikuwa mambo yanayohitajika katika dola changa inayojengwa ya muhimu zaidi yanateremshwa pale wakati huo. Lianna dawlata alislamia, kwa sababu dola ya Kiislamu kanat fi bidayati takwiniha, ilikuwa ndo inaanza sasa kutengenezwa hiyo dola. Wahia, kwa hiyo hii dola iliyokuwa inaanzishwa na kuimarishwa, bihajatin ila manhaji arrabbani, ilikuwa dola ile inahitaji sana nidhamu ya kiungu ili watu waumini waende katika utaratibu, na atakayekiuka utaratibu sharia itahitajika kumdhibiti, imrejeshe kwenye utaratibu. Alladhi, huu utaratibu wa kiungu ni utaratibu ambao yasimuha mina zalali, utaisitiri jamii na kuizuia isiteleze, isiende nje ya utaratibu. Sharia ndo kazi yake hiyo. Nchi yoyote ile, kuna watu ambao wanapenda kufanya makosa, kuvunja sheria. Sasa sheria ikiwepo ndo inawadhibiti wale watu wabaki ndani ya utaratibu. Kwa hiyo hata dini yetu nayo ilikuwa inahitaji kupewa viziwizi, vidhibiti vya kuwafanya watu ndani ya jamii wasikengeuke, wasikosee, na wakikosea sheria ilikuwa inahitajika kuwabakisha katika fomu. Wayurasimu laha tariqa albinai walistiqrari, na pia sheria Na nidhamu yenyewe iliyokuwa inajengwa ya dola changa ilikuwa inawawekea watu rasimu au mchoro wa njia ya kuijenga jamii yenyewe au kujenga dola yenyewe na ibaki katika utulivu, amani na utulivu. Ama al-ahkam, ama hizi hukumu, allati, hukumu ambazo tanawalatha sura, sura imezitoa ndani yake, fala nukhassiha fiha fima yali, hukumu tutazitaja kama inavyofuata hivi. Ahkamu al-uqudi, kwanza mmezungumzwa hukumu za al-uqudi. Uqud, mwanzo wa sura pale pamezungumzwa habari ya mikataba, mnakatibiana kama ni nchi na nchi, mtu na mtu, taasisi na taasisi, watawala na watawaliwa. Halafu Allah akasisitiza sana suala la kuheshimu mikataba, aufu biluqudi. Adhabaihi, na pia mmetolewa hukumu za kuchinja vichinjwa vinavyochinjwa, hukumu yake ikawekwa ndani ya sura hii. Asaidi, pia mmetolewa hukumu za kuwinda, mambo ya mawindaji wanaoindainda mbugani huko na kwengineko, hukumu za mawindo pia zimo humu. Sasa watu wa mbuga wale wanaohifadhi nyara zetu na nini, nao pia Mungu kumbe kawawekea utaratibu, lakini wao hawauelewi wala hawauheshimu. Wao wanaweka na wao za kwao, kumbe humu zimo hazitakiwi. Walihrami, na pia ndani ya sura hii imewekwa hukumu za mtu anayekusudia ibada ya hija atakapohirimia, hukumu za kuhirimia. Pia nikahu alkitabiyati, nikahu alkitabiyati, ndoa za watu wa kitabu. Arriddatu, pia mna hukumu za kuritadi. Akiritadi mtu inakuwaje? Ni nini kuritadi? Hukumu hizo zimo ndani ya sura hii. Ahkamu tahara, pia ndani ya sura hii mna hukumu za tahara. Waislamu wamefundishwa usafi, unadhifu, hukumu za jambo hilo zinapatikana ndani ya sura hii. Haddu sariqati, katika sharia zilizomo humu pia muna sharia ya mwizi. Mwizi akiba kitu chenye thamani kuanzia kiasi fulani, hukumu yake inakuwa ni nini? Imo humu, kwamba ni mambo yanayoidhibiti ile jamii ibaki inaheshimu ustaarabu wao. Haddul baghi wal ifsadi fil ardi, pia ndani ya sura hii mumewekwa hukumu ya watu wenye kufanya vurugu na fujo na wakasababisha ufisadi au uharibifu katika ardhi. Ahkamul khamri wal maisiri, pia ndani ya sura hii mumezungumzwa hukumu za pombe na kamari, kunywa vitu vinavyolevya na kucheza gambling, kamari. Pia jamii za wakati huo zilikuwa zinazo tabia hizi. Uislamu ulipokuja ukaziwekea taratibu hizo hukumu. Kafaratul yamini, pia ndani ya sura hii mmezungumzwa kafara ya mtu aliyekula yamini. Kama umeapa halafu ikawa kinyume na ulivyoapa, inakuwaje? Hukumu yake imeletwa humu. Qatlu saidi fil ihrami, katika hukumu zilizomo humu pia mna hukumu ya kosa la kuua kiwindwa wakati muuaji wa kiwindwa alishahirimia hija. Ukihirimia hija huruhusiwi kupiga mnyama yoyote, hata katika wale wanyama huru ambao kwenye mazingira ya kawaida unaweza kuwawinda. Ukishahirimia hija hutakiwi kufanya hivyo. Alwasiyatu inda almauti, pia katika hukumu zilizo ndani ya sura hii ni umuhimu wa mtu kuweka wasia pale anapokufa. Ukijiona jamaa, nimeshikwa safari hii, sijui kama nitatoka, Usia kabisa bwana, waachie jamaa usia, tena usia wenye akili ni muhimu sana. Pia kwenye Suratul Baqara tumesoma habari ya wasia, albahiratu wasaiba. Pia katika sura hii mmezungumzwa hukumu za wanyama hawa wanaoitwa bahira na saiba. Haya ni majina walioyabuni Makureshi wenyewe kuwaita wanyama wao wa aina fulani, ngamia, ng'ombe na wengineo. Kwa sababu ya mila zao za kishirikina, wale wanyama huwa wanawaweka alama na wakawapa majina maalum kama haya, kwamba mnyama aitwaye bahira anakuwa na mwiko huu na huu na huu, na mnyama atakapokuwa anaitwa saiba atakuwa ni mwiko kwa hili na hili na hili. Haya wamejipangia wenyewe watu, wakaharamisha wanachotaka na wakahalalisha wanachotaka bila ya idhini ya Mwenyezi Mungu. Ulipokuja Uislamu, sura hii ikapangua nidhamu ya kishirikina na ikaweka nidhamu mpya. Kwa hiyo hukumu za majina walioyatoa washirikina zikawekwa humu ndani ya Qur'ani. Alhukmu ala man taraka al-amali bi shari'ati llahi. Na pia mmezungumzwa ndani ya sura hii hukumu ya mtu aliyeiacha amali fulani kwenye sharia ya Mwenyezi Mungu. Ila akhiri ma hunalika min al-ahkami at-tashri'iyya, na yamo mengi yamezungumzwa katika hukumu za kisheria. Hukumu zikitumika katika jamii, maana hiyo jamii ina ustaarabu, inaenzi mila yake, inatunza utamaduni wake. Lakini pasipotumika sharia, mila hupotea na utamaduni ukaangamia. Wa ila janibi tashri'i, na katika upande huu wa uwekaji sharia, qassa taala alaina, Mwenyezi Mungu mtukufu ametusimulia fi hadhihi sura, katika sura hii ya 5, baadhul qasasi, baadhi ya visa vya waliopita nyuma yetu huku, lil'izzati wal ibara, kwa ajili ya sisi kupata mawaidha na tupate mazingatio. Tukipata simulizi za visa vya maisha ya watu wa zamani, sisi huwa tunawaidhika na tunachukua vitu vya kuzingatia katika akili zetu. Fadhakara qissata bani Israil, kwa hiyo sura hii ikataja kisa cha Banu Israil ambavyo hata kwenye sura zote tulizosoma wametajwa Banu Israil, maa Musa, pamoja na mtume wao Musa. Wa hiya qissatu taramuzi ila taramudi wa tughyani, wa hiya qissatu ataramuzi ila tamarrudi wa tughyani. Kisa hiki cha Musa alayhi salam na watu wake Banu Israil ni kisa ambacho kinatuwekea sisi njia ya kujua namna gani watu walivyokuwa au wanavyokuwa na tabia ya kuwa na jeuri wakakiuka mipaka ya Allah kwa makusudi. Mumathilatin fi hadhihi ashirdhimati albaghia, kisa kinachoonyesha watu wanaofanya jeuri na kwa makusudi wakakiuka mipaka kimewekwa mfano wake ndani ya hili kundi dogo ulimwenguni. Yani Wayahudi ukiwapima na world population ni watu kidogo sana, lakini vituko vyao vikubwa. Duniani wako kidogo sana, lakini ni watu wanaorekodi mbaya ya kukiuka mipaka na kufanya jeuri mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Min alyahudi, katika Mayahudi. Hina qalu lirasulihim, tumepewa kisa chao na kikapigiwa mfano pale walipomwambia mtume wao, fadhhab anta wa rabbuka faqatila, usitulazimishe kwenda kupigana bwana. Kama wewe mpiganaji, nenda wewe na Mungu wako mkapigane. Inna hahuna qaidun, sisi bwana mdogo, kwa taarifa yako tunakaa hapa, mkishamaliza mkishinda unakuja kutuita, tutaenda. Sasa hii ni jeuri iliyopindukia mpaka, ambacho kimesimliwa kisa hiki katika sura hii ya 5 kwenye aya 24. Wama husila lahum, na yametajwa yale yaliyowapata Minatasharrudi wa dhiyai, kwamba Mwenyezi Mungu alikasirika nao na akawapa hukumu ya kuwatembeza katika majangwa. Hawakuwa na nchi rasmi ya kuishi kwa muda wa miaka 40. Idh waqa'u fi ardi tayhi 40 sana, adhabu yao walipewa wana wa Israeli kutangatanga katika ardhi kwa muda wa miaka 40 bila ya kuwa na nchi rasmi wanayoishi. Thumma, kesha baada ya kisa cha Banu Israil, qissata ibnai Adam, kikatajwa kisa cha watoto wawili wa baba yetu Adam. Wa hiya qissatu ataramuzi ila sirai alanifi baina quwatai alkhairi washarri. Kisa hiki kinatupa sisi symbol, alama ya kujua kwa wepesi kabisa nguvu zilizopo baina ya kheri na shari. Kheri na shari ni abstract nouns, ni majina ya vitu visivyoonekana, lakini kheri ina nguvu yake. Yule mtu aliyesimama kwenye kheri, ile kheri ina nguvu fulani hivi, na mtu aliyesimama kwenye shari, ile shari huwa ina nguvu fulani, ina mvuto fulani. Kila kimoja huwa kina effect kwa watu wake au kwa mtu wake. Kwa hiyo hapa kulikuwa kuna mtu wa kheri na mtu wa shari, halafu kisa kinatupa picha namna gani kheri na shari zilivyoshindana na matokeo yalikuwaje. Mumathalatun, kisa hichi kimepigiwa mfano fi qissati Qabil wa Habil, kwa hawa watoto wawili wa baba yetu Adam, mmoja anaitwa Qabil na mmoja anaitwa Habil. Ni watoto wa kiume wawili ambao mmoja alikuwa ni mbaya, nafsi yake ni mbaya, na mmoja alikuwa ni mwema. Haithu qatala Qabilu akhahu Habila, kisa matokeo yake imekuwa huyu Qabil alimuua ndugu yake Habil. Baba mmoja mama mmoja hawa, lakini mmoja akamuua ndugu yake. Wakanat awwalu jarimat, na hili lilikuwa ndiyo kosa la mwanzo la jinai. Nukrau, jarimatu nukrau ni kosa moja ovu mno. Tahaddatha fil ardi, lililotokea katika ardhi. Ariqin, ardhi ambayo ni mpya nzuri, haijapatapo kufanyiwa makosa kama haya. Kwa mara ya kwanza watoto hawa wa baba Adam wakafanya tukio hilo. Fiha damu albari, katika kosa hili palipatikana umwagaji wa damu ya mtu asiyestahiki kumwagwa damu yake. Kauawa kwa kudhulumiwa tu mtu huyu na ndugu yake. Fiha, katika kisa hiki, addamu albarii atahira, imemwagwa damu isiyo na kosa, damu safi kabisa. Lakini ndo dunia ilivyo, mtu hana kosa, msafi kabisa, atauawa, kwa sababu kadiri utakavyokuwa wewe ni mtu wa kheri, ile kheri yako ndo inayowaudhi wengine. Sasa wao walioudhika hawatazuilika na kukuondoa wewe unayekuwa ni kikwazo kwao, unawaudhi. Kwa hiyo hana kosa alilolifanya, lakini kosa lake ni ule wema wake, na akauawa kwa haki yake mwenyewe, akalazimika afe. Wa qissatu tuaridhu, na hichi kisa kinatuelezea sisi linamudhajaini, kisa kinatuaridhia sisi namna mbili min namadhiji albasharia, za tabia ya kibinadamu. Wanadamu kwa umbo tuko sawa, tunafanana, lakini yule ambaye anakuchekea pengine rohoni mwake ungemjua, ungempitia mbali siku zote. Kwa hiyo kiumbo tuko sawa, lakini Allah ndo anajua zile akida, azima za watu na maamuzi yao na dhamira zao. Kwa hiyo tuko wazuri na wabaya, lakini mtu mzuri humjui usoni. Mtu mzuri humjui kwa kumtazama usoni, na mtu mbaya vile vile humjui kwa kumtazama usoni. Hayo ni mambo ni abstract, hayawezi kuonekana. Namudhaju nafsi albashariya, anamudhaju an-nafsi sharira al-athima, namna moja ya watu inakuwa ni namna ya watu ambao nafsi zao ni za shari, zenye kupenda kufanya madhambi.
Wanamudhajun, na namna nyingine, an-nafsi alkhairiyya, ni nafsi iliyokuwa ya kheri, alkarima, inayopenda utukufu na wema. Fatawaat lahu nafsuhu qatla akhihi. Kisa kwenye aya kimesimliwa kwamba huyu kaka mmoja Habil, nafsi yake ikamsukuma ikampelekea amuue ndugu yake, faqatalahu, na akamuua kweli kweli. Kasema la aktulannaka, nitakuua, na kweli akatimiza dhamira yake akamuua. Fa asbaha min alkhasirin, akawa ni katika watu waliokula hasara duniani na akhera. Kama dhakarat suratul karima, kama ilivyotaja sura hii tukufu, qissat almaida, kisa cha hiyo meza ya chakula ambayo ndo sura imepewa jina hilo. Mmetajwa kisa cha hiyo maida, meza ya chakula, allati kanat mu'jizatan la Isa ibn Maryam. Meza hii ya chakula ililetwa kama ni muujiza mmojawapo katika miujiza aliyoifanya Nabii Isa mtoto wa Maryam alaiha salam. Dhaharat ala yadaihi, muujiza huu umetokea mkononi mwake, mbele yake Nabii Isa, amama alhawariyin, mbele ya wale wanafunzi wake watiifu. Wakaonyeshwa muujiza huu wa wazi kabisa, wao wenyewe kwa macho yao wakaona. Wasuratul karima, na sura hii tukufu, tuaridu aidan, inazungumzia vile vile limashaqati alyahudi wan nasara, mashaka walionayo watu wa hizi dini mbili, Wayahudi na Wakristo, wana mashaka hawa we. Kwa hiyo kisa sura imezungumzia pia kisa cha mashaka ya watu hawa, fi aqaidihim zaifa, kuhusiana na itikadi zao mbaya zisizokuwa sahihi. Haithu nasabu ila Allahi ma la yaliqu min adh-dhurriyyati wal banin. Wote watu wa dini hizi mbili, Wayahudi na Wakristo, wanamnasibishia Mwenyezi Mungu kitu ambacho hastahiki kunasibishiwa nacho. Wanasema Mungu ana watoto na ana mke, jambo ambalo ni kosa. Wanaqadhu al-uhuda wal mawathiqa, na wote Wayahudi na Wakristo misingi ya dini yao imejengeka kwa kuwa ni wavunjifu sana wa ahadi, na wanakuwa wakakana viapo vyao wenyewe. Ataapa kutekeleza jambo fulani, alafu halitekelezi wakati kaapa. Anatiana mikataba na watu, alafu yeye ndo anayeanza kufanya khiana, haheshimu mikataba. Waharafu Taurata wal Injil, na watu wa dini mbili hizi wameviharibu vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayahudi wameiharibu Taurat na Manasara au Wakristo wameiharibu Injili. Ndani ya Taurati wakatia maneno yao wenyewe, wakayafuta na mengine wasioyataka, alafu wakasema hichi ni kitabu cha Mungu, kumbe sicho, weshakiharibu. Na Wakristo wakafanya hivyo kwenye Injili, wakatia maneno yao wenyewe na wakayafuta yale maneno ya asili yaliyokuwemo mengi wasioyapenda, halafu hayo walioyaandika mapya wakasema hili ni neno la Bwana, kumbe sio kweli, si la Bwana wala bibi, maneno yao wenyewe. Kwa hiyo ni makosa mengi sana. Haya ni katika jumla ya makosa yanayotajwa ndani ya sura hii. Wakafaru birisalati Muhammadin alayhi salam, na wote watu wawili hawa Wayahudi na Wakristo wanaukataa utume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ilhali umezungumziwa ndani ya vitabu vyao vya Taurati na Injili. Ila akhiri ma hunalika, pamoja na hayo yaliyotajwa hapa, yako na mengine mengi ambayo tutayakuta huku kwenye sura, min dalalatin wa abatili, katika mambo ya upotovu na mambo ya batil walioyazua wenyewe. Waqad khutimat suratul karima, na imemalizwa sura hii tukufu Suratul Maida, bilmawqifi rahibi yaum alhashri, kwa kisimamo kitakachokuwa kinatisha siku ya mkusanyiko mkuu. Yaum alhashri alakbar, siku ya mkusanyiko mkuu ambao tutakusanywa sote binadamu tuliowahi kuja duniani, wa mwanzo mpaka wa mwisho. Haithu yudaa as-sayyidu al-Masih wa Isa, siku ya mkusanyiko mkubwa kama huo, watu wote tuko hapo, wa mwanzo na wa mwisho, wanaume na wanawake.
Ataitwa huyu bwana mtukufu mpenzi wa Allah Masihu Isa ibn Maryam.